Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena tunakutana katika KAPU la HABARI. Mimi Hilal Seif Yami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Wanafunzi chuo cha Nujum kilichopo manispaa ya Singida walia na changamoto ukosefu wa mabweni, hali inayopelekea kuishi katika mazingira hatarishi. Serikali mkoani Dar es Salaam yachukua hatua za haraka kufuatia kuungua moto soko la wafanyabiashara la Kawe. Na katika habari za kimataifa, WHO yaanza kutoa chanjo ya Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkapu la habari linaanzia mkoani Singida. Ukosefu wa bweni la wanafunzi wa kiume wa chuo cha ualimu cha Kiislamu An-Nujum kilichopo Mandewa manispaa ya Singida unapelekea wanafunzi hao kuishi katika jengo lisilo salama na rafiki kwa mustakabali wa taaluma na usalama wao. Hii hapa ni taarifa yake Ramadhani Idi Limo.
Haya ni makazi rasmi ya wanafunzi wa chuo cha Nujum. Humu wanakadiriwa kuishi wanafunzi zaidi ya 70. Baadhi ya wanafunzi hao wameeleza kuwa hali hiyo wakati mwingine huwanyima utulivu na kuathiri mwenendo wa masomo yao.
Sisi shida yetu ni sehemu ya kulala. Bweni letu kama mnavyoona ni la biskuti au ni la udongo. Pia bweni letu tena pia halina milango wala madirisha. Alafu chuo chetu kiko mjini kabisa kati. Kuna wahuni, kuna vibaka, kuna majambazi.
Lakini pia ikifika muda wa mvua, mvua zinakuja ni kubwa, basi nusu lidondoke na kuhofia huko, basi wanafunzi wengi huwa tunaondoka bwenini, basi tunaenda kulala msikitini kutokana na mazingira yalivyokuwa bwenini. Lakini pia hata sehemu za kulala chini pia huwa wanalala chini kwenye maturubali, kwenye mamikeka yaliyoishaisha. Lakini pia wanafunzi kutokana na wanakolala huko, wengi wao huwa inafika mahali wanakata tamaa kutokana na kusoma kupitia shida kubwa kama hizo, unalala kwa kuteseka. Lakini
Kiongozi wa wanafunzi katika bweni hilo ambaye pia ni amiri wa chuo cha Nujum amebainisha kuwa sambamba na changamoto za kimazingira, asilimia kubwa ya wanafunzi wanapitia ugumu wa maisha.
Mazingira tulionayo sisi ni mazingira ambayo magumu kidogo. Tupo na wadogo zangu hapa. Kuna wengine ambao wanajisomesha wenyewe, hawana chochote. Ndo maisha yetu ya kuungaunga kama hivyo. Kuna watoto wengine hapa, yani chakula kilichobaki, kimfano labda kilichotaka kutupwa, wao wanasema kwamba hicho ndicho mniambie mimi, yani mniitie mimi. Kwa hiyo hana chochote cha kupika, lakini maisha yake ndo kama hayo. Mimi nikiwa kama mkubwa wao ndio anayeshuhudia yote hayo.
Tunakaa humu humu, tunakuwa na subira, kwa sababu subira ndo jambo la muhimu ili tuweze kusoma.
Mkuu wa chuo hicho Sheikh Salum Chima amesema chuo hicho kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa mabweni, hivyo ameomba wahisani pamoja na wadau mbalimbali kushirikiana nao ili kuboresha hali hiyo.
Kwa hiyo mazingira ya chuo hapa sasa hivi bado panahitajika vitu vingi ambayo tunasema kwamba tunaomba wahisani kwa ajili ya kutusaidia, kwanza tupate bweni la kisasa kwa ajili ya vijana wa kiume, lakini tupate bweni kwa ajili ya watoto wa kike, Kwa sababu kuna watoto wa kike sasa hivi ambao kuna ambao ni wa hapa bwenini na kuna wanaotoka day. Sasa wale wanaolala hapa ni wengi, lakini mazingira ya kulala sio rafiki.
Ili kuunga harakati za chuo hicho, unaweza kuwasiliana na uongozi wa chuo hicho kupitia nambari 0715596061 ama 0784776648. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idlimu wa Mahaasin TV.
Jijini Dar es Salaam, baada ya soko jipya la Kawe kuteketea kwa moto usiku wa kuamkia Jumatatu hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert John Chalamila ameagiza soko hilo kujengwa upya pamoja na kutolewa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara waliounguliwa na vibanda, maduka pamoja na biashara zao. Taarifa kamili na Nuhu Stima.
Wakati ambao kamati imeundwa kuchunguza kiini cha tukio la kuungua kwa moto soko la Kawe jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa Albert Chalamila akizungumza baada ya kufika kutoa pole kwa waathirika, amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kutoa kiasi cha shilingi milioni 100 hadi ifikapo Jumanne Septemba 16, 2025.
Milioni 100 zitoke kesho kwa ajili ya wafanyabiashara hawa, wakae kwao kwenye vikao, waseme namna gani milioni hizo 100 zitatumika bila kuibiana, bila utapeli, bila kudhulumiana, bila jambo lolote. Hayo ndiyo maelekezo, ili angalau yule aliyekuwa na shilingi 100,000 akipata na hela 100,000, akipata sio 20,000, tutajua namna gani tuweze kufanya ili kupunguza kidogo makali ya zile athari ulizozipata.
Aidha, Chalamila amewataka wafanyabiashara walioathiriwa kuhamishiwa kwenye eneo lingine kuendelea na shughuli zao, wakati ambao soko hilo likijengwa upya katika hali nzuri na bora zaidi.
Kwanza, wafanyabiashara wale baadhi ambao wameathiriwa katika soko hili wahamishiwe mara moja katika lile eneo lililoko pale la National Housing. Wakienda pale, kwa sababu kwa muda huu hatuwezi kukarabati soko hili watu mkiwa hapa ndani. Kwa hiyo chukueni hatua kwa haraka. Mkurugenzi, jengeni zile sheds pale kwa haraka, halafu baadhi ya wafanyabiashara wahamishiwe pale wakati tunapanga hatua za haraka za kuweza kukarabati soko hili. Lakini jambo la pili, soko hili lazima lijengwe kwa haraka, tena lijengwe likiwa standard, sio hivi vibanda vibanda hivi. Hivi ni vibanda vibanda, havina hadhi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Awali, kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wakiendesha shughuli zao za kujiingizia kipato sokoni hapo wameiomba serikali kuona namna ya kupunguza machungu kufuatia hasara walizozipata.
Hizi gari za uokoaji za fire zinakuwa haraka sana kuattend. Sasa gari inakuja ina attend, alafu unakuta inaishiwa maji, alafu moto unaendelea kuwaka, inakuwa hiyo ni changamoto. Walifika kwa wakati, lakini changamoto inakuja gari imeishiwa maji. Kwa hiyo ina maana zingekuwa zinasaidizana, labda gari mbili, moja inaenda kuchukua maji, nyingine inaendelea kuzima, haya yote yasingetokea. Lakini gari imeishiwa maji, inaondoka, moto unaendelea kuwaka, kwa hiyo tunasubiri mpaka gari irudi.
Tumepata taarifa, nilipata kama kwenye saa 7 hivi za usiku. Na moto unavyoonekana umeanza kwenye saa 6 kasoro hivi. Basi tumekuja hapa hatukuweza kuokoa kitu chochote.
Kusema kweli, kwa udhibiti muda huo ulikuwa ni mchache, waliushindwa moto kwa kweli. Tuseme ule ukweli, waliushindwa.
Fainali ya 16 ya shindano la kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima mkoa wa Dar es Salaam yanayoandaliwa na taasisi ya Aisha Sururu imehitimishwa huku mafanikio makubwa yakitajwa kupatikana katika kufikia malengo. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa studio.
Kupigwa hatua kwa mashindano hayo tangu kuanzishwa kwake kumeelezwa na jaji kiongozi wa shindano hilo Uktisiti Hussein wakati akizungumza mara baada ya kutamatika kwa fainali ya shindano la kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima chini ya taasisi ya Aisha Sururu.
Mashindano haya kwa namna moja ama nyingine tumeona kwamba amepiga hatua, kwani tumeweza kupata mpaka washiriki wenye mahitaji maalum, na pia usomaji wa washiriki umekuwa ni usomaji ambao ni mzuri, ambao ni wenye kuchunga Hukumu tofauti na miaka ya nyuma. Na pia uhifadhiji wa kitabu cha Allah umekuwa na ushindani uliokuwa mzuri, kwani hili linathibitika hata ukiangalia maksi zao katika kushindana kwao, wamepishana kwa maksi ndogo kabisa. Na kwa hili napenda nitoa pongezi kwa walimu pamoja na hawa washiriki katika ukipambania kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katibu mkuu wa taasisi hiyo Bi Mwanaidi Bakari amesema lengo mama la mashindano hayo ni kuhamasisha akina mama kuisoma dini na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama sehemu ya kuimarisha malezi ya watoto na kukabiliana na mmomonyoko wa maadili.
Kwa sababu tumesema umu madrasa, mama ndio darasa, mama ndio mwalimu wa walimu. Kwa hiyo mama akipata ilmu, mama atafundisha watoto na watoto watakuwa na tabia njema. Ndio tunakuja kule kwenye maadili kwamba mama akipata ilmu, maadili pia yatasimama imara. Kwa hiyo nawahimiza kina mama wenzangu, mtoke mwende kwenye madrasa. Alhamdulillah, sasa hivi madrasa nyingi sana, mtoke mkasome kitabu cha Allah ili muwe walezi wazuri na kuweza kusimamia maadili kwa watoto wetu.
Fainali hiyo imehitimishwa kwa Bi Zaituni Ali Momboka mwenye umri wa miaka 29 kutoka Madrasatul Khalid Islamic kuwa mshindi wa jumla na kuzawadiwa jokofu na pesa taslimu kiasi cha shilingi 300,000.
Namshukuru Allah kwa kunipatia nafasi hii, lakini pia natoa wito kwa wakina mama wenzangu mlioko majumbani, tujitahidi kukipenda kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwani ukimhifadhi Mwenyezi Mungu lazima naye atakuhifadhi. Kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, kwani swala la kuhifadhi limeniletea natija kubwa sana, hasa katika zawadi ambazo nimeweza kupata. Ninamiliki cherehani kutokana na mashindano haya ya Aisha Sururu Foundation.
Nimeshiriki dusu maalumu dusu tentu ambapo Mungu amenifanya mpesi, nimepata nafasi ya kwenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufikia.
Tukielekea kisiwani Unguja, wananchi waliofika kupata huduma ya matibabu ya macho kupitia kambi ya huduma ya macho iliyowekwa katika hospitali ya wilaya Kaskazini A Kivunge, mkoa wa Kaskazini Unguja, wameiomba serikali na wadau kutanua wigo wa utoaji wa huduma hiyo ili kufikia watu wengi zaidi.
Wakizungumza mara baada ya kupatiwa huduma ya vipimo na miwani kupitia kambi hiyo ya siku 4, baadhi ya wananchi wameishukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kuleta zoezi hilo.
Kwa kweli mimi nilikuwa macho yangu kidogo hafifu, sioni mbali, in short sioni mbali, lakini sasa hivi alhamdulillah, tangia nilipopata huduma hii naona alhamdulillah, namshukuru Mungu. Mungu ajalie awalete tena hawa insha Allah.
Nimekuja hapa kwa habari ya kuchukua miwani, lakini miwani nishapata, nashukuru si haba, alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru na hawa waliokuja kutufanyia msaada hapa, na washukuru na serikali kutuletea mambo kama haya, si haba, nashukuru. Tushakuwa mimi naona sasa hivi kwa mbali, naona kwa karibu kupata miwani.
Mratibu wa huduma za macho Wizara ya Afya, Dr. Fatma Juma Omar amesema katika kukabiliana na tatizo la macho linalosumbua wananchi walio wengi, kupitia kambi hiyo wagonjwa zaidi ya 350 wanataraji kuhudumiwa kwa siku.
Na tumekuwa na tatizo hili la refractive error kwa wananchi wetu wa Zanzibar ambao ni 4%. Kwa hiyo tunatoa miwani hii, tunashirikiana na shirika hili la Specsavers ambao wanakuwa wanakuja mwaka mara mbili. Kwa hiyo watakuwepo hapa Zanzibar na tunaona watoto na watu wazima, na vipimo hivi vyote vya miwani ni na kupatiwa miwani ni bure. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kushirikiana na wadau hawa wameona umuhimu wa kutoa huduma hii hapa kwetu. Walio wengi wanyonge hawana uwezo wa kununua miwani, kwa hiyo inasaidia sana kuboresha afya ya wananchi wetu, hususan kwa afya ya macho.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika la Specsavers Bi Happiness Urasa amesema wagonjwa wengi wanaojitokeza kwenye zoezi hilo ni watoto ambao wanakutwa na tatizo la mtoto wa jicho, sababu ikitajwa ni kutokujua jinsi ya kutunza macho vizuri.
Kwa hiyo tunatoa wito kwa Wizara ya Afya na wadau wengine tuendelee kushikamana, tuweze kuendelea kuwapa elimu wakazi wetu ili waweze kujua jinsi gani waweze kutunza macho yao kuepuka kupata mtoto wa jicho katika wakati wa mapema au umri mdogo. Wanapopata nafasi ya kupata hii huduma na tunawaelezea jinsi ya kutunza macho, kutumia miwani za jua, ningeomba sana wazitumie hizo miwani. Wakipata miwani za jua watumie, na hata wale ambao hawajaja kuja kupata huduma yetu hii, kwa sababu unapovaa miwani ya jua unalinda mionzi ya jua kwenda kwenye macho na kuathiri macho yetu, na ndio hilo tatizo ambalo tunaliona sana.
Kambi hiyo ya huduma ya macho inafanyika kwa siku 4 katika hospitali ya wilaya Kaskazini A Kivunge, ikitolewa na Wizara ya Afya Zanzibar kupitia kitengo cha macho kwa kushirikiana na shirika la Specsavers.
Huko Pemba, jeshi la uhamiaji kamisheni ya Zanzibar limewataka wananchi kushirikiana na jeshi hilo katika kulinda na kudumisha amani na usalama nchini kupitia kampeni ya Mjue Jirani Yako kwa kuwatambua wahamiaji haramu wanaoingia nchini bila ya kuwa na vibali. Taarifa yake Juma Seif inasomwa studio naye Zuberi Mgaya.
Kauli mbiu hiyo imezinduliwa na kamishna msaidizi wa jeshi la uhamiaji mkoa wa Kusini Pemba ACI Juma Hamis Ali. Wakati akizungumza na wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba, amesema kumjua jirani yako itapunguza uhalifu katika jamii na taifa kwa ujumla.
Kumjua jirani yako ni pamoja na kujua utaifa wake, hali yake ya maisha, nyenendo zake za kila siku, kazi zake pamoja na rafiki zake. Hii itapelekea kupunguza wahalifu katika jamii yetu na taifa kwa ujumla.
Kwa upande wao, maafisa uhamiaji wilaya za Chake Chake na wilaya ya Mkoani wamesema ipo haja wananchi kutumia fursa ya mashirikiano na jeshi la uhamiaji ili kufichua wahamiaji haramu na wahalifu katika jamii.
Idara imekuja na kampeni hii ili kumwezesha mwananchi huyu wa kawaida ashirikiane na hivi vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi hii kuendelee kuifanya hii nchi iendelee kuwa na amani, kwa sababu tukiwadhibiti hawa wahamiaji haramu na wahalifu, nchi itabakia kuwa na amani.
Kwa sababu kushindwa kumjua jirani maana yake ni kuleka taifa letu rehani. Maana yake kuna swala la utaifa, kuna swala la tabia na mambo mengineyo. Kwa hiyo kushindwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba tunatoa fursa kwa watu wengine ambao ni wageni kujipenyeza ndani ya nchi yetu, sawa, na kujibadilisha, kujitransform, badala ya kuwa kwamba ni raia wa kigeni waonekane na wasomeke kama ni raia wa Tanzania.
Aidha, baadhi ya washiriki katika kikao hicho wamesema wanaunga mkono kauli mbiu hiyo na kuiomba mamlaka husika kuendelea kutoa elimu zaidi juu ya kuwatambua wahamiaji haramu wanaoingia nchini na kuhatarisha amani na usalama wa nchi.
Wakati mzuri wa kiusalama, mimi ninavyoweza kusema, na kama mwakilishi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapa Pemba, tumelibeba kama letu, na huenda idara inaweza ikapanua wigo ikafanya kampeni hii hata kupitia social media. Siku hizi watu wetu wengi sana wanatumia njia za mitandao.
Mimi naahidi kushirikiana nalo kwa kila hali katika eneo ambalo nasimamia kuliongoza na eneo la jingine kwa ajili ya usalama wa taifa letu.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndo kunahitimisha kapu la habari. Kwa habari za kitaifa tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kutuamini. Na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Afisa mmoja wa jeshi la Sudan ameziambia duru za habari kwamba droni kadhaa za wanamgambo wa RSF zimeshambulia vituo muhimu vya kijeshi na miundombinu kadhaa ya kiraia nchini Sudan. Afisa huyo ambaye hakutaka kutajwa jina lake amesema mashambulizi hayo yalilenga makao makuu ya jeshi la Sudan pamoja na maghala ya mafuta magharibi mwa mto Nile. Mashambulizi mengine pia yalilenga kambi ya jeshi la anga la Kenana na uwanja mdogo wa ndege kusini mashariki mwa mji wa Kosti pamoja na kituo cha umeme cha Umdubakir kushambuliwa. Hayo yanajiri katika hali ambayo serikali ya Sudan imetangaza masharti ya msingi kwa ajili ya kukabili juhudi za kimataifa za kusitisha mgogoro unaoendelea nchini humo, ikisisitiza kuwa mpango wowote lazima uheshimu mamlaka kamili ya taifa na uhalali wa taasisi zake za kiserikali. Tangazo hilo limekuja siku moja baada ya kundi la nchi nne linalojumuisha Marekani, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Misri kutangaza pendekezo la kusitisha mapigano kwa muda wa miezi 3 kwa sababu za kibinadamu kabla ya kusitisha mapigano ya kudumu na kuanza mchakato wa kisiasa wa miezi 9 wa kuunda serikali mpya. Mapigano yalizuka nchini Sudan mwezi Aprili mwaka 2023 kati ya jeshi la nchi hiyo na kikosi cha msaada wa haraka RSF kwa ajili ya kuwania madaraka. Kwingineko, shirika la afya duniani WHO siku ya Jumapili limesema kuwa limeanza kutoa chanjo kwa wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele na waliokuwa na mawasiliano na watu walioambukizwa virusi vya Ebola katika jimbo la Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mlipuko wa ugonjwa huo umetangazwa. WHO imesema dozi 400 za awali za chanjo ya Ebola kutoka akiba ya dozi 2000 nchini humo zimefikishwa Bulap, ambapo ndio kitovu cha mlipuko wa ugonjwa huo. Shirika hilo limesema kundi la kimataifa la kuratibu la utoaji wa chanjo limeidhinisha kutumwa kwa dozi 45,000 za ziada za chanjo ya Ebola nchini Kongo. Misitu minene ya kitropiki ya Kongo ni hifadhi ya asili ya virusi vya Ebola ambavyo husababisha homa, maumivu ya mwili na kuhara, na vinaweza kukaa kwenye miili ya walionusurika na kuibuka tena miaka kadhaa baadaye. Takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya huko Kinshasa zilisema kulikuwa na visa 32 vilivyoshukiwa na visa 20 vilivyothibitishwa na vifo 16. Meneja wa eneo la mpango wa WHO Patrick Otim aliambia mkutano wa Geneva wiki iliyopita akitoa wito wa kuungwa mkono zaidi kwa serikali na washirika wengine ili kuweza kudhibiti ugonjwa huo. Na tukitamatisha habari za kimataifa, Umoja wa Afrika umetangaza mipango ya kuunda muungano ili kudhibiti kasi ya nchi zinazoania kupata madini muhimu kutoka kwenye nchi za Afrika zenye utajiri wa madini. Umoja huo umeeleza kuwa Afrika ina utajiri mkubwa wa madini kuanzia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayokumbwa na vita hadi Nigeria ambayo ni tajiri wa mafuta. Lakini umoja huo umeongeza kuwa mataifa ya Afrika yenye utajiri wa maliasili hayafaidiki na rasilimali zake kutokana na miongo kadhaa ya uporaji wa koloni, usimamizi mbaya na ufisadi. Taarifa iliyochapishwa baada ya mkutano huo imesema kuwa umoja huo unafuatilia na kuunga mkono kuanzishwa kwa jumuiya ya nchi zenye utajiri wa madini barani Afrika ili kukuza ushirikiano wa kimkakati na endelevu katika kanda hiyo. Aidha, umoja huo umesema kuwa mkakati wa madini muhimu barani Afrika ni njia ya kudhibiti na kutumia utajiri mkubwa wa rasilimali hizo kwa manufaa ya bara la Afrika kwa maendeleo yanayozingatia ulinzi wa mazingira. Ikumbukwe kuwa mwezi Agosti mwaka 2025, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kwamba Afrika inaweza kuwa bara lenye nguvu kutokana na utajiri wake wa malighafi zinazohitajika zaidi kwa ajili ya teknolojia ya kisasa duniani kote. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Wanafunzi chuo cha Nujum kilichopo manispaa ya Singida walia na changamoto ukosefu wa mabweni, hali inayopelekea kuishi katika mazingira hatarishi. Serikali mkoani Dar es Salaam yachukua hatua za haraka kufuatia kuungua Moto soko la wafanyabiashara la Kawe. Na katika habari za kimataifa, WHO yaanza kutoa chanjo ya Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Kapu la Habari. Insha Allah, panapo majaliwa wake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta Kapu la Habari, mimi Hilali Sefuria kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.